Karibu sana mpenzi mtazamaji na uweze kushuhudia na kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ya kutoka katika mkoa wa Pwani. Katika mechi nzuri sana ambazo zimeweza kupita, ukiachana na ile mechi ya Yanga dhidi ya Azam, unaweza kusema kwamba mechi hii ni bora zaidi kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji pointi tatu muhimu katika kila timu ambayo inaingia uwanjani hivi leo. Ni mechi ambayo ni nzuri na mechi ambayo inaleta taswira nzuri sana kutokana na nafasi ambazo walikopo nazo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kama tunavyofahamu, Yanga anaongoza ligi kwa pointi 12 akiwa na nafasi ya kwanza, akiwa hajapoteza mechi hata moja, tukimaanisha kwamba ameshinda mechi zote nne. Lakini pia Ruvu Shooting anashika nafasi ya 8 akiwa ameshinda mechi mbili na kupoteza mechi mbili, ambazo leo anaingia kama underdog kwenye mechi hii ya leo ambayo Yanga wametakata kila idara na wameweza kuonekana ubora wao kila idara katika timu yao ikiwa imekamilika vizuri zaidi. Na Yanga inaonekana katika timu tishio katika ligi kuu ya NBC ya Tanzania, ligi kuu ya Tanzania bara. Na leo Yanga anahitaji pointi tatu ili aweze kujiimarisha na nafasi yake ambaye anayo, lakini pia Ruvu Shooting anahitaji pointi tatu ili aweze kupanda mpaka nafasi ya 4. Itakuwa ni timu inahitaji pointi tatu tu ili iweze kupanda mpaka nafasi ya 4, na itakuwa katika nafasi nzuri zaidi kwa sababu timu ambaye itamzidi ni Dodoma Jiji ambaye atakuwa na pointi 10, lakini yeye akishinda atakuwa na pointi 9. Mechi ya leo ni nzuri na mechi ambayo itakuwa inatazamwa na watu wengi sana kwa sababu ya mvuto pamoja na mechi kuwa na uchezaji mzuri pamoja na yule kocha ambaye ameweza kufundisha Ruvu Shooting ni yule yule ambaye ametoka kufundisha Yanga, tukizungumzia kwamba ni kocha wa muda mrefu wa Yanga, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Yanga, tukizungumzia Boniface Mkwasa. Bila kupoteza muda, basi niende kutajia kikosi ambacho kinaanza leo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, na ningekuomba uweze kusubiria nikutajie kikosi cha timu wa ugenini, nikimaanisha Ruvu Shooting kwanza, alafu baadaye ndo nitaja kukumalizia na kikosi cha Yanga ambacho kimejaliwa na mastaa wengi sana kutoka nchi mbalimbali. Katika kikosi cha kwanza cha Ruvu Shooting, tunaanza na kipa ambaye tunafahamu kwa jina la Makaka. Namba 2 ni Nathelin, namba 3 ni Paul Ngalema, namba 4 ni Masinda, namba 5 ni Santos ambaye huyu ni captain wa timu hiyo, namba 6 ni Ali Kombo, namba 7 ni Msala, namba 8 ni Buswita. Huyu mchezaji ameweza kucheza katika kikosi cha Yanga na katika misimu miwili ameweza kucheza katika klabu ya Yanga baada ya kutolewa kwa mkopo na baadaye kuondoka mkataba wake baada ya kuisha kabisa na walimu kujiunga na Ruvu Shooting. Lakini pia namba 9 tuna Kaheza, namba 10 kuna Elias Maguli, hakuna mtu ambaye asimfahamu Elias Maguli, ameweza kucheza soka la kulipwa, lakini hivi sasa yupo katika klabu hii ya Ruvu Shooting. Namba 11 na Rashidi Juma. Huyu ni kinda kutoka klabu ya Simba na ameweza kufanya vizuri katika klabu ya Simba na nadhani hapa yupo kwa mkopo na mambo ni bulbul. Katika substitution za Ruvu Shooting zimejaliwa na mastaa wengi ambao wote hawa wote wanaonyesha uwezo mkubwa mpaka wanaweza kukaa bench. It means kwamba ni substitution ambazo ikitokea tatizo lolote basi wenyewe wataenda kukava na watafanya kazi vizuri. Namba 1 katika substitution ni Abdalla Rashid, huyu ni goalkeeper. Namba 2 ni Erabus Mfulebe. Namba 3 ni William Patrick. Namba 4 ni Ali Mtoni ambaye aliweza kucheza katika klabu ya Yanga pia. Namba 4 ni Maganga. Namba 5 Zuberi Dabi. Namba 5 Sadati Mohamed. Namba 6 ni Ismail Mseha. Namba 7 ni Saidi Zanda. Namba 8 ni Graham Naftali. Na head coach ni Charles Boniface Mkwasa kutoka katika timu ya Ruvu Shooting ambaye ni makazi yake katika uwanja wa Mabatini pale Pwani. Na mechi hii ni nzuri kwa sababu ni watu ambao wako karibu kabisa na Dar es Salaam na wanajua hali ya hewa ya Dar es Salaam jinsi ilivyo. Hali ya hewa ya Pwani pamoja na Dar es Salaam hazitofautiani sana. Katika mechi iliyopita tunaona Ruvu Shooting aliweza kupoteza kwa bao moja dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa mechi ya leo lazima watafute ushindi kwa namna yoyote ili waweze kujiimarisha katika kikosi chao. Lakini pia Katika kikosi cha Yanga kimejaliwa na shehena ya wachezaji wengi ambao ni wazuri zaidi. Nianze na namba 1, huyu ni yule yule Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper ambaye hajaruhusu goli hata moja, nikimaanisha katika mechi 4 mfululizo hajaweza kuruhusu goli hata moja. Ni mchezaji ambaye ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho, lakini pia ni goalkeeper ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi katika mechi mbalimbali. Tumeona akiwa yeye ndio chanzo cha kuanzisha mashambulizi. Namba 2 ni Kibwana Shomari ambaye mechi iliyopita aliweza kutoa assist ya goli la kwanza la Fiston Kalala Mayele ambaye ni cross nzuri na V cross ambayo iliweza kuzaa goli. Yupo katika kiwango kizuri sana na ameweza kuonesha kiwango chake chote. Namba 3 ni Masud Juma ambaye yeye anatoka katika nchi ya Kongo na alikuwa akicheza katika timu ya AC Vita. Ameweza kuonyesha kiwango kizuri na yeye ameweza kuaminiwa na kuwepo katika kikosi hicho. Namba 4 ni Dickson Job ambaye yeye ako hivi sasa ndo muhimili wa safu ya ulinzi katika klabu hii ya Yanga. Namba 5 ni Mwamnyeto captain ambaye anafanya vizuri katika kikosi hichi na ameweza kuonyesha uwezo wake wote. Namba 6 ni Bangala. Hakuna mtu ambaye hamjui Bangala kwa kuweza kuonesha uwezo wake wote huo. Namba 7 ni Aucho. Namba 8 ni Faisal Feitoto. Namba 9 ni Yakuba. Namba 11 ni Mayele, pamoja na namba 10 ni Jesus. Hawa ni wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana, lakini pia vile vile bila kumsahau Faisal Feitoto ambaye yeye anacheza kama kiungo namba 8 chini, atakuwa na holding wawili, tukimaanisha kwamba kuna Aucho pamoja na Bangala ambao wameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi ambazo zimepita, na leo tunatarajia tuone kiwango hiko hiko kikionyeshwa kutoka kwa wachezaji wa Yanga, lakini pia kiwango ambacho kimeonyeshwa dhidi ya Azam tunatarajia ni kiwango ambacho kinaonyeshwa katika mechi hii ya leo. Katika substitution kuna Ramazan Kabwili, kuna Bryson, kuna Shaib, kuna Mauya, pia kuna Mukoko ambaye yeye ameweza kukosa namba kwa kipindi kirefu kwa sababu kuna watu ambao wanaujua mpira zaidi yake. Kuna baadhi ya vitu ameweza kuzidiwa na wachezaji kama Aucho pamoja na Bangala, lakini kuna Faridi Musa ambaye kikweli amezidiwa maarifa na Yakuba ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana, lakini kuna Deus Kaseke, kuna Nchimbi pamoja na Yusuf, lakini bila kusahau kuna Makambo ambaye ameweza kuzidiwa maarifa kidogo tu na Kalala Mayele ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana dhidi ya timu ambazo ameweza kucheza nazo katika ligi hii ya NBC au ligi kuu ya Tanzania. Ni mechi nzuri na ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi sana, na ni mechi ambayo inahitaji matokeo chanya. Kila timu inahitaji pointi ili iweze kujiimarisha, lakini pia Ruvu wanahitaji pointi zaidi ili iweze kutoka kwenye nafasi waliopo wapande juu kidogo, kwa sababu wako nafasi ya 8, lakini akishinda anapanda mpaka nafasi ya 4, ambayo nafasi ya 4 hivi sasa yupo Simba ambaye ana pointi 8 mpaka hivi sasa. Ameweza kushinda mechi mbili, ameweza kudraw mechi mbili, na jinsi ilivyo kwa Ruvu Shooting ambaye yeye ameweza kushinda mechi mbili lakini ameweza kulose mechi mbili. Hii ni mechi nzuri na nikutakie tu kama bado hujasubscribe channel hii uweze kusubscribe na uweze kufuatilia mechi hii mpaka mwisho. Asante, naendelea kufuatilia channel yetu.